Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Breaking news, habari ambayo tumeipokea katika meza yetu ya habari. Ikumbuke kwamba leo ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Tangazo maalum kutolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kutingisha taifa letu la Kenya haswa katika sekta ya siasa. Kabla niendelee kuzama kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii. Asante, nashukuru kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa kutazama kanda zote, kwa kusubscribe. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati mnapoendelea kunipiga jeki. Naomba kujua unasikiza ama unafuatilia kanda hii ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ikiwa ni Kenya utatuambia ni kaunti gani, ikiwa ni ng'ambo utatuandikia ni taifa lipi. Karibu ili tuendelee pamoja, na ikiwa unatazama, please I'm requesting you ukaweze kutupea a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV, na unaweza kusambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Sasa tangazo maalum, maana wiki jana siku ya Jumapili iliyopita Rigathi Gachagua aliweza kutuhakikishia Wakenya wote kwamba leo tarehe 9 anaenda kutoa tangazo maalum la kutingisha taifa letu la Kenya. Tumsikize wakati alipotoa ahadi hiyo.
Na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje, ama mngetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9, Sunday coming, ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni, yeah? Nitaongea kwa maredio zetu zote ndio nimweleze vile watu wameniambia, wameniambia hii, wameniambia hii, wameniambia hii, wanataka tupange namna hii, tupange namna hii. Nitoe interim report, alafu niendelee kusikiza maoni ya kila mtu. Si ni mzuri kusikiza maoni? Na tena hatutaki kukimbilia kwa sababu hatutaki kufanya makosa. We kama hitia tiuru urule wekate. I am very careful. I am very, very, very careful. We made many mistakes. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, si ndio? Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tulienda kwa serikali bila mkataba. Tulienda kuaminiana. Tulienda kwa serikali kwa misingi ya Ukristo. Tukaamini William Ruto kwa sababu ni Mkristo, tukafikiria yeye ni muungwana. Sasa we cannot make the mistakes that we made. So I have to be very, very careful. Ndio nichukue maoni, nichukue, tupange vizuri, ndio tukitoa mwelekeo we don't make a mistake. So on Sunday the 9th of this month, I will release the interim report of what our people have told me on the direction that we need to take, and from there tutatembea pamoja.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Alizungumza wiki jana siku ya Jumapili na leo ni siku ya Jumapili tarehe 9 vile aliweza kutoa ahadi. Now, I want to put this into perspective. Kulingana na matamshi haya, tangazo ni lipi ambalo anaenda kulitangaza? Number 1 ni kutoa ripoti kutoka kwa Wakenya. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akikutana na wanasiasa kutoka sehemu mbalimbali, Kisii, Western ama magharibi mwa Kenya, wengine kutoka Ukambani, viongozi wa chama cha Jubilee, viongozi wa vyama tofauti tofauti, makanisa. Amekuwa Akikutana na wachungaji na ministers wengine katika kanisa tofauti tofauti, different denominations in this country. Leo sasa anaenda kutoa ripoti kamili kuhusiana na kura ambazo zinakuja za mwaka 2027, vile amekuwa akikusanya maoni kutoka kwa wale ambao amekuwa akikutana nao, kwa sababu amekuwa akifanya mikutano Wamunyoro katika kaunti ile ya Nyeri. Point number 2. Nimesikiza matamshi yake. Number 2, anaenda kutangaza chama cha kisiasa kwa sababu amekiri kwamba katika uchaguzi uliopita walimwamini Rais William Ruto pasipokuwa na chama halisi. Baadaye inadaiwa kwamba aliweza kusalitiwa. Raundi hii kwa 2027 watakuwa na chama chao cha kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya. Ukumbuke kwamba Rigathi Gachagua hawani kiti chochote kwa sababu aliweza kung'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge la seneti, kumaanisha yeyote ambaye anaenda kuunga mkono kutakuwa na mkataba maalum, na mkataba huo utakuwa kati ya chama cha kisiasa chake na muungano ule ambao anaenda kuunda, kwa sababu amekiri kwamba akisema hatafanya makosa tena liwe liwalo liwalo na liwe katika sekta ya siasa na katika viti mbalimbali katika eneo la Mlima Kenya. Huenda wale ambao walimuondoa afisini wataenda nyumbani, kwa sababu vile anaendelea kuapa maendeleo, yani mambo yatakuwa tofauti haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Point number 3. Gachagua is on a mission to make sure Ruto is a one-term president. Si mambo yangu, tumusikize yeye mwenyewe.
Together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president. People have short memories. President William Ruto has a very short memory.
Anasema ya kwamba watajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba 2027 Ruto ameenda nyumbani, kwa sababu anataka kuunda mega coalition which is going to be stronger and stronger to send Ruto home 2027 through elections, kwa sababu kuna sheria humu nchini, ukichaguliwa kama rais unastahili kugovern the country 2 terms if you succeed to be re-elected. So Ruto ako na miaka mingine ya kuongoza mitatu ama miwili na nusu, kisha baadaye tutaingia katika uchaguzi mwingine wa 2027. Atakuwa anakitafuta kiti hicho, naye ameweza kukiri ya kwamba hakuna yule ambaye atamtisha, kwa sababu kama ni mbunge ameongoza miaka 15, amekuwa deputy president miaka 10, amekuwa rais sasa ni miaka 5 kwa sababu inahesabiwa. Ameonja kila utamu wa kiti, hakuna yule ambaye atamtisha. Tumsikize.
Sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue mimi.
Kulingana na wewe, Rigathi Gachagua ni kipi anaenda kutangaza kulingana na mtazamo wako? Tutuandikia kwa comment section. Na muungano wa Rigathi Gachagua utafaulu 2027? Tuambie. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nitaendelea kuwajulisha mengi zaidi. Siku ya leo, siku ya Jumapili, nitakuwa nafuatilia Rigathi Gachagua ni kipi ambacho anaenda kutangaza humu nchini. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kusihi ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye. Tukutane.